Twaunga mkono 100% kwamba jamii ya Waislamu Kenya na jamii ya Wapwani Kenya chini ya usimamizi wa KEMNAC na chini ya usimamizi wa Gavana Mombasa tunapinga kwa dhati 100% plus kubinafsishwa au kuuzwa kwa bandari ya Mombasa au bandari yoyote nyingine nchini Kenya. Na ikiwa wafikiria it's so easy, you come here and privatize Kenya Ports Authority, then my friend, you are out of sight.
Kutokea ilipoasisiwa bandari kupitia kwa Act ya Parliament 1978, Kenya Ports Authority, kumepita managing directors wengi sana ambao baadhi walikuwa ni wapwani, lakini hakujawahi kutokea kitu kama hichi ambacho sasa kipo.
Kisha kwamba uchumi wa watu wa Mombasa, uchumi wa watu wa pwani unakuja kubinafsishwa tena kwa njia ya madharau, tena kwa njia ya kejeli, kama kwamba hakuna uongozi. Hakushauriwa gavana wa Mombasa na wala hakushauriwa seneta wa Mombasa na wala hakushauriwa bunge la MCAs wa Mombasa na wala wananchi wa Mombasa na pwani kwa jumla hawakushauriwa.